Tusonge mbele kwa sababu muda tunao kiasi. Walakad jaat rusuluna Ibrahima, na kweli hakika walimjia wajumbe wetu Ibrahimu. Rusul, wajumbe, na hapa wanakusudiwa malaika, sio mitume, kwa sababu Ibrahimu ndo mtume mwenyewe. Tena ajiwe na mtume wa nini wakati yeye ndo katumwa? Yeye anajiwa na malaika. Kwa rusul hapa ni malaika, na Mwenyezi Mungu anasema Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nasi. Mwenyezi Mungu anateua katika malaika mitume na katika watu. Kwa hivyo wako malaika mitume, lakini malaika mitume si kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kuwajia hao mitume, kuwapelekea ujumbe au kufanya zile kazi alizowapangia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa ni malaika. Walakad jaat rusuluna Ibrahima, na kweli hakika walimjia wajumbe wetu malaika Ibrahim bilbushra, na ile bishara. Bishara manake tarajio jema la uhakika litakalokuja. Lipi? La kumwambia Ibrahimu utapata mtoto. Manake Ibrahimu aliishi umri mrefu hakupata mtoto. Wanasema alifika miaka 80 hana mtoto, na Bibi Sara mke wake alifika miaka 60 hana mtoto. Wengine wanashusha kidogo, wanasema mke wake alifika miaka 50 na yeye akafika miaka 70 hana mtoto. Chukulia tangu ujana wameoana, mwanamke akiwa na miaka kwa zamani miaka 18 kishaolewa na yule bwana na miaka 20, alafu wakae mpaka yule afike miaka 50, yule afike 70, au yule afike 60, yule afike 80, hawajapata mtoto. Pana matumaini tena hapo? Kibinadamu unasema hapa hamna kitu. Sasa Mwenyezi Mungu akataka kumuonesha Ibrahim kwamba haya mambo yote ni yangu mie, wala usikate tamaa na kuletea mtoto. Usifikiri umeme wa Kidatu umekatika, bado upo moto, piga tu mashine, kitapatikana kitu. Qalu, wakasema malaika wale salama, wakasema salamu, yani wakatoa salamu, wakasema salamu alaikum. Ndio maana qalu salama. Ukiitaka hiyo kaitazame kwenye sura Furqan, wa idha khatabahumul jahiluna qala salamun, na yeye akasema hivyo salamu, yani wale mwambia salamu alaikum, akasema wa alaikumus salam, yote wakasalimiana kwa amani, ndio muradi wake. Yani wakatoa salamu na yeye akawajibu salamu, ndio tafsiri ya wanazoni qala salamun. Kule mwingine akasema qaumun munkaruna, watu msiojulikana. Fama labitha, basi hakuketi, yani hakukaa muda mrefu. Labitha ndo desturi za watu, hasa Waarabu na watu makarimu vile vile wote kwa ujumla duniani. Akija mgeni wanampokea kwanza, karibu bwana, kabisa kutoka huko, vipi tukupe maji kidogo, unataka kwenda msalani na nini eh? Basi akishakujua ile hali, anakwenda ndani kutafuta kitu chochote cha kuleta takdumu. Hawa wana nyama kavu zinaletwa, angalau zile nyama zilizokauka kauka, pengine pana matango kidogo yamekatwa au mahindi ya kuchemsha au nini chochote kile cha kufungua kinywa kabla msosi haujafanyaje, haujaandaliwa. Tumefahamiana? Kwa wazee wetu kule Pemba ni chai. Ukiingia kwanza unapewa mkandaa mzee. Nasema choma chomanga utumbo. Unapiga kidogo chui. Lile tumbo lako unapata joto kidogo eh? Alafu tena vingine vinafuata. Vinakuja kufuata baadaye, unaweza kupigwa shelisheli la kuchemsha la haraka haraka au jua mapande au chochote kinakuja kitakachowezekana kwa wakati ule. Ndio desturi za ukarimu. Na mashamba ndio hivyo hivyo. Waarabu ndio kabisa watakupa takdumu kahawa, watakupa ndizi kwa huku, papai, chenza, chungwa. Kule Arabuni watakupa tende. Ndio desturi za kiungwana. Mwingereza anakupa wine kwanza, anakupa pombe aina ya wine urekebishe mambo kidogo eh? Na wakuletea toast kidogo, vinyama vikavu, alimradi kila mmoja na desturi zake. Fama labisa, basi hakukaa baada ya kuwapokea, anjaa, akaja biijlin hanidhin, na ndama mnono, ndama wa ngamia. Ijli ni ndama wa ngamia, sio ndama wa ng'ombe. Yaani ngamia akiwa bado halijazeeka zeka, nyama yake inakuwa nzuri, inakuwa mnofu kuliko ile ngamia lisha kubuhu, nyama yake inakuwa ngumu. Akaja na ndama mnono wa ngamia, kesha mpika.
Kama mnakumbuka kule Nabii Musa, ittakhadhul ijla, walitengeneza ndama wakamwabudu. Samiri ndio aliowachongea yule ndama. Fatakhadha lahum ijlan jasadan lahu khuwarun, yule ni ndama wa ngamia, sio ndama wa ng'ombe. Kwa desturi ya lugha ya Kiarabu ikisema ijil, wako waliopita wa ng'ombe, lakini kwa tafsiri ijili ni wa ngamia. Kwa hivyo akaja na ndama wa ngamia hanidhin, mnono, yani nyama laini, kwa sababu nyama yake inakuwa laini, halafu na mafuta mafuta kidogo, raha. Yeye anajua akajiwa na wajumbe, hajajua kama hawa ni malaika, yeye kadhani ni watu. Na hii inaonyesha wazi kwa malaika wakimjia mtume wanakuja katika sura za watu, tena wanaume, sio wanawake. Kule aya nyingine kasema faqarrabahu ilayhim, akamsogeza kwao, Lakini akaleta nyama pale imetengenezwa vizuri na nini. Falamma raa, alipoona aidiyahum, mikono yao, la tasilu ilayhi, haifiki kwenye yule ndama mnono, ile nyama. Yani wamekaa hivi kama wamefunga swala au hivi kama ibadhi, chakula unakikodolea macho, lakini mikono haifiki kwenye nini, kwenye ile nyama ya yule ndama. Wakati mtu kama katoka safari na ana njaa, mgeni ghafla kakaribishwa, chuma kinashuka kama hicho, mimi sikiachi. Kila mtu atakula vizuri, mambo safi, na ndama nyama laini ina mafuta mafuta kidogo, inashuka kirahisi tu. Alipoona mikono yao haifiki kwenye ile nyama, nakirahu, alibabaika nao au alitatanishika nao, hakujua ni akina nani hao. Watu wanatoka safari ndefu kama hiyo, kwa sababu kutoka pale alipo yeye kukutana kijiji chengine ni masafa marefu. Mimi nimewaandalia ndama mnono, nyama ya kuchoma safi, imewiva na kifuta na nini, hawali. Ni akina nani hawa? Watu wa aina gani? Nakirahum, akatatanishika nao, akababaika nao, hakuwajua ni akina nani. Ndio kule kwenye nahau kuna kitu kinaitwa nakira, ismun shai'un fi jinsihi la yaktasu bihi wahidun duna akhar, ni jina lililoenea katika jinsi yake, halihusishi mmoja pasi na mwingine. Sasa akawa hawajui hawa ni akina nani, wamekuwa kwake nakira. Tumevamiana, wakamtatanisha, si maarifa, wamekuwa nakira, hawajui ni akina na watu wa aina gani hawa. Nakirahum, akatatanishika nao. Wa aujasa, na akaguswa, minhum, kutokana na wao, khifatan, na hofu, akapata mchecheto kidogo. Ehe, kuna jambo kubwa basi, ikiwa wageni hawa hawataki kula, ni akina nani hawa wametoka safari ya mbali, lazima kuna jambo kubwa. Fa aujasa wa aujasa, ikamgusa katika nafsi yake, fi nafsi khifatan, hofu, akapata kidogo wasiwasi, kuna nini? Lazima kuna tatizo. Qalu, wakasema, wamegundua, kapata wasiwasi. La takhaf, usiogope bwana, acha habari za kuogopa, sisi hatuli na nini na nini, usituogope. Inna, hakika sisi, ursilna, tumetumwa, ila qaumi Lutin, kwa watu wa Luti. Hapa tunapita tu kwa salamu, hii habari si yako, ni habari ya watu wa Luti huko wanaowapumulia visogoni wanaume wenzao kwenye visogo, wanaochimba makaro. Sisemi zaidi ya hapo, mtasema shekhe kaamua leo kufafanua zaidi, humu mnafumba. Wanaowafanya wenzao manati, miguu ile miwili wanaitawanya yote manati, wanaowafanya wanaume wenzao manati. Ila qaumi Luti, tumetumwa sisi kwa watu wa Luti, sio kwako. Hapa tunapita tu. Wa mraatuhu qaimatun, na mke wake Ibrahimu alikuwa kasimama wima.
Kwa sababu yeye ndio keshapika chakula kimepelekwa pale. Wanawake wana tabia, anaweza kukaa pembeni kwenye nguzo hivyo kwenye ukuta akakaa anatazama wageni wanakula, wamefurahia chakula. Akiona mtu katia nyama alafu kafunga uso, anajua lo, nimekosea kupika. Lakini ona mtu anachukua jingine, sasa chakula umekipenda, huyo anarudi zake. Bibi Sara huyo, wa mratuhu qaimatun, na mke wake kasimama. Fadhahikat, akacheka pale alipoambiwa, aliposikia anasema tumetumwa kwa watu wa Lut, akajua leo kimbembe, kwa sababu kule anajua kuna mashaka. Kakasema balaa hilo linakwenda kuwakuta watoboa makaro, wasoona kinyaa kusikia harufu mbaya. Kama yule mmoja alitengeneza kile, alichukua kile ki plastiki kidogo cha kutilia ugoro kile, yeye akatia mavi makavu, alafu akawa ananusa, wallahi mahala matoka hii mzuri sana. Hii huyo kazidi ananusa kinyesi badala ya ugoro. Mwingine alipata kama kichaa, anapita kwenye karo za watu, zile nyumba nyuma kuna karo, ananusa vile vinyesi tu, alafu anarudi zake kupundua, anapata usingizi. Dhambi bwana nayo kama huijui ina hatari. Basi wamratu qaimatun fadhahikat, akacheka. Fabasharnaha, tukambashiria bi Ishaqa kwamba atapata mtoto anaitwa Ishaqa. Akamwambia wewe uliocheka, wewe utapata mtoto. Wakati wa Ibrahimu keshakata tamaa kupata mtoto, na mke wake naye keshakata tamaa. Na kukata tamaa kwa mwanamke kuko wazi, hapati tena hata zile siku zake. Yaani mwezi mzima unapita mweupe, hajapigwa kadi nyekundu. Sijui niseme zaidi au tushafahamiana? Ile damu ya mwezi chururu haione hata kidogo. Kwa hivyo shaona kwamba mimi tena humu ndani hamna kitu, tanuri hili haliwezi kuoka mikate tena. Lakini wao wakambashiria Ishaq, wakamwambia utapata mtoto anaitwa Ishaq. Na hili neno Ishaq kwa lugha ya waliokuwa wakitumia wao, maana yake ni idhak, cheka, au yidhak, anacheka, kwa sababu huyu mwanamke alicheka, fadhahikat. Kwa hivyo Ishaq maana yake cheka au anacheka. Kwa Kiarabu idhak, kwa wao Ishaq, kwa Kiisraeli Izhak. Ndio Israeli wana mtu anaitwa Yitzhak Rabin, alikuwa waziri mkuu. Yadhaku kwa Kiisraeli Yizhak, idhak kwa Kiarabu, kwa lugha waliotumia wao Ishaq, cheka, anacheka. Majina alikuwa anakwenda kwa matukio. Wakaambia utapata cheka, wamewara Ishaka, na baada ya cheka atakuja Yakub kisigino au afuatae Yakub. Na sababu yake imo kwenye Biblia kwamba wakati wa kuzaliwa walikuwa wawili pacha, Yakobo na Esau. Mkunga alipokuwa anawapokea, mmoja akatoka kimiguu miguu, na mtoto anatakiwa atoke kichwa kichwa kichwa, katika hali ya kawaida atoke kimiguu miguu. Kwanza akitoka kimiguu anaweza kuitanua akamuumiza mama, anabia kachumbe, anakuja hivi. Na pia wanazuoni wengine wanasema ni ishara ya kusujudu, kwamba kichwa kifike kwanza. Sasa akatoka kimguu. Kutoka kimguu, desturi wakunga wazalishaji wanamrudisha tumboni, kwa sababu wale pacha wanakuwa wawili, lakini mmoja anakuwa kaelekea hivi, mmoja kaelekea hivi. Kama ndizi pacha ziko ambazo zinaelekea juu zote, lakini nyingine moja chini moja juu. Sasa huyu aliyoko juu kaelekea juu anakuja mwanzo kutoka, alafu ya chini mpaka apite huku kwa alipopita mwenzake, ndo aje tena afanyeje? Atoke. Kwa hivyo yule ambaye yuko juu anaanza mwanzo kupinduka akaja zake. Yule ambaye yuko chini kichwa inabidi aanze tena yeye kupanda, alafu ndo aje apinduke. Sasa inaonekana alipotoa mguu Akatoa mguu yule wa mwanzo aliotakiwa kutoka, lakini badala ya kutoka kichwa akatoa mguu. Sasa kawaida anarudishwa ndani yule ili aje atoke kwa utaratibu unaotakiwa. Yule mkunga akachukua uzi mwembamba kama ukindu, utepe mwepesi, akamfunga kwenye kisigino, yani hapa juu kwenye kisigino hapa akamfunga kama unafunga ushanga hivi au bangili, hapo akamrudisha ndani. Wakati wa kuja kupokea akaja akatoka yule mwenzake, hakutoka yeye. Ikawa yule katoka mwanzo, lakini umetoka mguu, akijatoka kichwa. Aliporudishwa ndani akatoka yule ambaye alikuwa hajatoka, na akatoka mwekundu, ana yale manyoya mekundu sana. Alipopewa taarifa baba yao akasema huyu ataitwa Esau, huyu mwekundu. Esau kwa Kiswahili manake mwekundu au chekundu. Hey! Na yule aliyetoa mguu akalipotoka akasema huyu ataitwa Yakob, kisigino au anayefuata. Ndio waman yanqalib ala aqibaihi wa min warai Ishaqa Yaqub. Na baada ya Ishaqa atakuja nani? Atakuja Yakobo. Kwa hivyo hapa akapewa bishara si tu ya mtoto mpaka mjukuu. Manake Isaka atamzaa nani? Na wengine wanasema Ibrahimu hili hakulifahamu, alifikiri Yakubu atakuwa mwanawe, kumbe Yakubu atakuwa mjukuu wake. Na Yakubu akamzaa Yusuf. Yusuf atakuwa kitukuu, Yusuf bin Yakub bin Ishaq bin Ibrahim, na wote manabii. Qalat, akasema yule mwanamke, ya wailata, sikitiko langu mimi, balaa gani hili? Aalidu, ntazaa, wa ana ajuzun, na mie ni kikongwe, nchachoka, hata damu haipo tena. Shida kubwa. Aalidu, je, nazaa wa ana ajuzun, na mie ni kikongwe? Ndio ile ajuz. Ajuz kwa Kiarabu fasaha ni sifa ya mwanamke, si sifa ya mwanamme. Mwanamke anaitwa ajuz kwa Kiarabu fasaha, lakini mwanamme haitwi ajuz katika Kiarabu fasaha. Katika Kiarabu cha kawaida tunasema tu ajuz. Alidu ana ajuzun, manake inatokana na ajzi, kushindwa. Nitazaaje na mimi ni mwenye kushindwa, sipate hata siku zangu, ratiba sina. Na mwanamke mzazi anajijua kwa ratiba yake ya damu ya mwezi. Kwa hivyo utakuwa muujiza sasa. Wa hadha ba'li, na hili dume langu shaikha, kongwe. Wa hadha ba'li, na hili dume langu Ibrahimu shaikha, kongwe, lina mamvi mpaka ndani, uko kwenye viwanja huko kweupe mvi, shaikha, lishazeeka dume langu hili. Ndio pale wanaposema ajuz alikuwa na miaka 60 na sheikh alikuwa na miaka 80. Na kusema ajuz alikuwa na miaka 50 na yule sheikh alikuwa na miaka 70. Itakavyokuwa walishakuwa watu wazima kiasi cha kupata wajukuu na hawajapata mtoto. Kwa hivyo mwanamke akasema aalidu, ndo nitazaa mimi, wa ana ajuzun, na mie ni kikongwe nimeshachoka. Wa hadha ba'li, na ili dume langu ndo shaikha, kongwe kabisa, halina lolote. Na kalita ba'li dume, hakusema zauji. Kuna kondomu hapa ziliingia zinaitwa dume kwa Kiarabu, zilipochapishwa ziliandikwa Baal, maana yake dume. Kule aliwaambia atad'una ba'lan watadharuna ahsana alkhaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikum alawwalina. Ba'lan ni dume. Na kule niliwahi kusema katika tafsiri siku moja, lakini nikaona nikisema sana nitashtua watu. Wale walikuwa wanaabudu dhakari, wale watu walikuwa wanaabudu nini? Dhakari. Na mpaka leo sitaki kusema nchi gani, wako watu wanaabudu dhakari. Inachongwa sasa au inatengenezwa ya jiwe kwa namna mbili, moja imelala hivi, umelala doro, na moja umesimama sasa chuma kiko hivi kama mlingoti, wanakwenda pale wanaabudu Kwa nini nasema hapa ndo zilipotoka mbegu zetu, lazima tupaabudu. Dume kaliita dume tu, hadha ba'li sheikha, na ili dume langu zee, mamvi kila mahala, mpaka nywele za pua zina mvi. Vipi tena tutazaa sisi? Anahoji huyu mwanamke. Inna hadha la shay'un ajib, hakika jambo hili la kushangaza sana, sio ajab, ajib, mubalagha. Hili jambo la kushangaza sana, tutapataje mtoto namna hii? Qalu, wakasema ataajabina min amri llahi. Tunamaliza aya hii, ndo unaishangaa amri ya Mwenyezi Mungu wewe mwanamke? Ataajabina, je, unashangaa min amri llahi, na amri ya Mwenyezi Mungu ambaye akisema kun fayakun, kuwa na linakuwa. Adam hakuwa na baba wala mama, kapatikana. Unashangaa nini wewe? Amri ya Mungu hii litakuwa hilo. Rahmatullahi wa barakatuh, ni rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake, alaikum, juu yenu nyinyi, ahlal baiti, watu wa nyumba hii. Watu wa nyumba hii, Mwenyezi Mungu anaweka rehma zake na baraka zake kwenu. Hizo ni rehma na hizo ni baraka. Aya hii iliwahi kuwa na ubishi na mtu kusema neno ahlal baiti hapa limemuingiza Bibi Sara, halijamuingiza. Kwa hivyo ahlul baiti na wake wanaingia. Sasa vipi nyinyi mnazungumza ahlul baiti halafu wake za mtume hamwataki? Nikamchokoza kidogo, tulivutana hapo, alitoka mafua kwa kesi chake. Akasema ahlul baiti si Bi Khadija. Bi Khadija kafa Maka zamani gani? Tukaingia kwenye Ayatul Ahzabi inawazungumza ahlul baiti wakati Bibi Khadija kishakufa. Ahlul baiti Rasulullah watakuwa nani? Kwa nini mtume wake zake wasiingie? Lakini twendeni huko, elimu za ubishi hizo sizipendi sana, kwa sababu ubishi ninauweza. Sasa nikiuweza inawakera baadhi ya watu. Ataajabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuh, rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake, alaikum, juu yenu, ahlal baiti, kwa takdiri ya ahlal baiti, munada mudhafu mansubun wa harfu nidai mahdhufu, takdiru ya ahlal baiti. Na wako waliopita vinginevyo katika irabu, watu wa nyumba hii ndio ahlal baiti. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni Hamidun Majid, ni mwenye kushukuriwa na mwenye sifa nyingi. Fa'ilun bimaana maf'ul, ay mahmudun wa mamjudun, ni mwenye kusifiwa, kushukuriwa na kusifiwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ashukuriwe na Mwenyezi Mungu asifiwe sana. Tufike hapo kwa leo. Falamma dhaba an Ibrahim ar-rau'u, ndio tutakuja kuanza.